Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni upembe wa mbele ambao wa huyu faru ambaye alikuwa anaitwa Mike 1 ambaye ina kilo 3.60. Tulipopima ilikuwa na hiyo kilo. Alama moja hapo ambayo ilikuwa inatambulisha kwamba hii ni pembe ya huyu faru alikuwa amekatika katika kupambana. Alipambana na mwenzake mpaka upembe ukakatika kwa mbele. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya alama kujua kwamba hii dume, kwa sababu wale faru wanaitwa majina kwa sababu wanatofautishwa kwa alama zao. Kuna zile natural, lakini kuna zile zingine ambazo zina develop kadiri. Kwa mfano hii ilikuwa nasema kabisa pembe ya John imekatika kwa sababu ilikatika wakati wanapigana na Mikidadi, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba walipigana mpaka mwenzake akafa na akasababisha kuua ndama mdogo.
Aliyekuwa anapigana naye anaitwa Mikidadi.
Alikuwa anaitwa Chausi.
Tausi.
Chausi ambaye ndo alikufa baada ya kupigana.
Ah, Chausi. Ah.
Kwa hiyo huo kwa kawaida faru pembe ya mbele ni ndefu zaidi kuliko ya nyuma. Kwa hiyo ndio maana unaweza kutofautisha kwamba hii ni pembe ya nyuma na hii ni ya mbele na hii ni ya nyuma. Lakini mwaka 2011 tulifanya ear notching na kufanya kuweka transmitter